Tukiendelea na tetesi za usajili, tuko na wananchi Dar es Salaam Afrika ambao wao wanaendelea kuimarisha benchi lao la kuhakikisha kwamba anakuwa na kikosi kipana, kikosi ambacho kitakuwa na matumaini, lakini kikosi ambacho kitaweza kucheza mashindano yote bila kutetereka. Kama unavyojua, Dar es Salaam Afrika wanacheza kombe la Mapinduzi, lakini pia wako katika kombe la klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League, lakini wako kombe la Azam Sports Federation Cup, wako kombe la NBC Premier League. Kwa hivyo wanahitaji kuwa na kikosi kipana. Msimu uliopita Dar es Salaam Afrika wamecheza fainali ya kombe la shirikisho ambapo nusu fainali waweza kucheza na klabu ya Marumo Gallants, ambapo kuna nyota mchezaji ambaye alikuwa anachezea klabu hiyo Ranga Chivaviro ambao walikuwa wanamtaka msimu uliopita. Taarifa zetu za Real Media tumeweza kufuatilia na kugundua kuwa Dar es Salaam Afrika bado hajakata tamaa kwa nyota huyo ambaye kwa sasa anachezea klabu ya Kaizer Chiefs kutoka pale nchini Afrika ya Kusini. Kwa hivyo Ranga Chivaviro alijiunga na Kaizer Chiefs baada ya msimu kuisha na timu yake hiyo Marumo Gallants kuweza kushuka daraja. Dar es Salaam Afrika ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinawinda saini ya mchezaji huyo ambaye ni mpachikaji wa mabao kutoka pale nchini Afrika ya Kusini. Taarifa za awali zinadai kuwa Dar es Salaam Afrika bado hajakata tamaa, huenda naamini wakamsajili mchezaji huyo. Kocha Miguel Gamondi pia amefahamishwa kuwa uongozi unafanya kila kinachowezekana kuweza kumsainisha mchezaji huyo asimame pale namba 9 kama striker ya Yanga.